Yako ambao mko naye kwa boma moja, si unapiga boma yako alafu kila mtu anakuwa kivyake. So mimi hakuna mtu yote niko na beef na yeye, na hakuna mtu yote nitatafuta kukuwa beef na yeye, kwa sababu mimi nikikumbuka mali nimetoka from Migori to Nairobi, nimekuja hapa kuangalia vile nitafurahisha rent, kufurahisha landlord, nijifurahishe mimi, nifurahishe yule mwanamke naishi na yeye, tena nikuje nianze kutafutana na mtu tunasumbuana kitu haina salary. Unajua hii Nairobi inafaa kama tunapigana kitu iko na pesa. Sasa mimi mpaka watu nje watu nafikiri ni kama iko kitu kubwa hii bunge watu wanakula yenye wengine waoni. Unaona? That's why juzi jana tukiongea na Nur nilitaka niweke hii kitu clear ya kwamba yeye ni ndugu yangu na ameniwekelea muda mrefu ya kwamba mimi namuonea wivu wala juu watu nikisema kitu napata mtu amekuandikia wachana na nini, wachana na nini, unapigana na nini. So jana nilikuwa naweka clear nikiongea na nikamrecord, nikamuuliza iko mali popote nilikupigia simu ya kwamba nilitusi Waluya na nilitusi Eugene Wamalwa na Waluya ni wajinga. Akasema alisema hiyo kitu kwa sababu wako na nini? Na pressure. Unaona pressure ilipanda. Nilikuwa nataka kuweka hii kitu ya kwamba hakuna beef between Luya, juu yeye alikuwa anaiweka ya kwamba Luyas na Wajaluo wanafanya nini? Wanapigana. Na mimi tangu nianze politics zangu 2013 nilivai na MCA, sitting MCA alikuwa Mluya. Aya, nikianza 2012 nikisimama youth leader ya ODM Landimai Ward nilibishana na Mluya. Ilikuwa ni vita ngumu sana. 2013 nikasimama na MCA Mluya. Nikasimama 2017 na Mluya. 2020 Mluya. Nikisimama bunge ya Jeevanjee nimecompete against Waluya karibu mara. Kwa siasa zangu zote nimekuanga nikicompete against Waluya. Waluya wa Nairobi si kama Waluya wa Ushago. Waluya wa Ushago ndio wanakuanga divided. Waluya wa Nairobi, hiyo kitu Okango wanasema hapa kama kidogo hivyo inakuanga ni kama moto ya miwa. Inaweza kuwa far i affect Gaucho, i affect kiongozi yoyote kutoka kwa jamii ya Wajaluo. Waseme Waluya wao wanafanywa nini? Wanapigwa. That's why nilikuwa nataka kuweka hii kitu ya kwamba mimi hakuna vita between mimi na Nuru. Nuru anasema vitu haziko. Mara nilimpigia simu nikatusi Wajackoyah kwa simu yake, ndio maana nilikuwa namuuliza. So inamaanisha mimi sina beef na mtu. Mambo ingine watu wamesema hapa, nilisema ya kwamba mimi sio mtu ya Azimio. Nataka niweke hii kitu clear. Nafikiri kwa media zingine hapo walifanyia Raila Odinga interview. Masi ulikuwa, sijui nani pia alikuwa, Masi wewe ulikuwa, sijui na nani pia alikuwa hapa. Skylet walikuwa, iko media kadhaa walikuwa. Iko swali hao waliuliza Raila Odinga ya kwamba what about bunge la wananchi ni part ya Azimio. Alisema bunge la wananchi is a, in fact nafahamu munitafutie hiyo clip munikatie. Alisema bunge la wananchi is a independent.